Hello Mr. Right Season 6. Usione so.
Eneo lingine kwenye Mr. Right Season 6 bana ni eneo la photo booth. Pale unajua unapiga picha baada ya kumpata mpenzi, kupiga picha za kumbukumbu. Sasa hizi ni best moments za eneo la photo booth. Hawa ndio ambao walitisha zaidi baada ya kuweza kuchukua na mapozi kama yote. Na moja ya watu ambao siwezi kumsahau kwenye msimu huu ni yule bwana Masai na mpenzi wake ambaye of course ni Johari. Yale mapozi yale ni picha ambazo utamani kuonesha wazazi wako kuja kutembelea zile albamu ya familia. Huwezi kuonesha zile picha, zinakaa chumbani tu.
Hello, Mr. Right.
Mapozi kidogo basi.
Kila kitu naona uko right. Hello, Mrs. Right. Kila kitu uko right. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr.
Wamepatana. Nampata saizi yako.
Right. You be my one in my life. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my right. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my best. Moyo unaruka juu juu, ukikuona unafurahi.
Hello Mr. Right Season 6. Usione so.
Kawaida Mr. Right kwenye stage unapewa mic backstage uje uweze kuingia nao uweze kupiga story na watu hao. Lakini huyu wa msimu huu wa sita aliweza kushangaza, alikuja bila mic, ikabidi tuweze kupanic pale, mbona hajapewa mic Jacobo vipi? Lakini kumbe nyuma bana kuna pacha wake, hawa wako wawili wanafanana kinoma bana. Ilishangaza pale, ikabidi aweze kuoja hali ya vipi, nyinyi ni seti. Kumbuka notani wake akasema hawezi kuwa seti kwa sababu hawezi kuwa hotpots. Iliweza kuenjoyisha sana msimu wa sita wa Mr. Right, mapacha bana kwa mara ya kwanza.
Hello, Mr. Right.
Makofi.
Hello, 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 Mrs.
Hey.
Right.
Hey,
Hello, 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 Mr.
Yes.
Mr.
Right.
Right.
Aha.
One in my life.
Hey.
In my life, you're my sunshine.
Makofi kwake, makofi kwake tafadhali.
In my life, you're my right.
Sasa mic yake iko wapi mliochukua?
Simpatie shida, nitampa mimi.
Amechukua mic hapa.
Aje na
Niamini leo hii sitamani mwingine tena.
Oya. Hi?
aha.
Kazi zangu mishe mishe,
He?
Ah.
nitarudi nyumbani mapema.
Tumevurugwa.
Leo.
Unaponipa baby, sitoka nikumize, na zile raha unazonipa wewe, napenda unavokata na kunipa taratibu.
Hello.
Mimi halo, mambo vipi? Kama kawa.
Mwanangu kimenishuka.
Sasa mbona kama vile Garabii, mbona kama vile naona kama sielewi.
Jamani.
Naona kama mtu na kivuli chake.
Eh?
Eh? Naona akatangulia mtu kimekuja kivuli, sijui aliyotangulia ndo kivuli, aliyofuata ndo mtu.
Ndo hadi vitambaa, hata kama kivuli ndo hadi vitambaa.
Mpaka kitambaa ise. Mpaka zile nywele zilivyoachia achia kule juu hivyo hivyo.
Labda nimpime kama kweli na moyo, wewe fanya. Aha.
Mpaka bracelet ya bendera ya Tanzania.
Eh?
Kila kitu.
Ah.
Mnafuga ndevu sawa?
Hi.
Eh?
Hali usiende kuuliza na vingine.
Bwana. Kwa hiyo sasa tumekaribisha Mr. Right number 1 ama Mr. Right number 1.
Eti ngoja kwanza niulize swali. Nyie mnakuja kama set ya moja.
Seti kwani hotpot?
Ngoja, lazima niulize, sawa? Sisi hapa tuko tunategemea Mr. Right mmoja, lakini wamekuja wao wawili ndio tutakujua yani ni set moja.
Yaani ni wote wako single ama mmoja akamsindikiza mwenzake.
Yani wote ni mmoja ama wamesindikizana.
Okay.
Mimi ngoja nimjibu kama ipasavyo. Hapa kijana wangu ndo nimemleta kwa sababu hapa ndo wanapatikana Mrs. Light na huyu naye ni Mr. Light.
Lakini wewe uko vizuri.
Mimi
Huyo ni transport.
Wewe ni msafirishaji.
hapo kiongozi hapo alisema kitu kimoja kwa kilianza kuja kivuli sijui moyo sijui nini. Kwa hiyo mimi nimekuja kama kumsupport na pia kumtafuta na kumsaidia kuchagua Mrs. Light.
Kwa hiyo wewe ndo kivuli leo. Mpigeni makofi kivuli. Sasa hapa
Ngoja, kwa hiyo ngoja. Huyu akisema hapiti hapiti.
akisema
Akisema hapana hapana.
kivipi?
Yaani sikasema anamsaidia kuchagua.
Yeah.
Sawa. Akisema kwamba hapana, kwa mfano Mrembo mmoja hafai? Maana
No, yuko hapa kwa ajili ya kumsupport nafikiri, kwa sababu yeye akipenda maana na yeye kaka mtu yuko pale kwa ajili ya kusupport. Labda kama kuna mistari anaweza kaongezea, si ndio?
Anamsaidia kuchagua.
Samahani bwana.
Nisikujibie.
Labda nizungumze ukweli. Huyu ameshindwa kuzungumza ukweli.
Ukweli
kwa ajili gani na yeye yuko hapa?
Haya.
Huyu yeye ndo amekuwa sababu kubwa ya mimi kuwa mpaka sasa hivi niko single, alafu yeye ana mtu.
Aha, kwa hiyo mwenzako ana mahusiano.
Nilikuwa na mahusiano. Umeona? Yaani wote tulikuwa tuna mahusiano, lakini huyu ndo sababu kubwa sana ya mimi hadi sasa hivi kuwa single.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.